Niende wapi nijiepushe na uso wako? Ningepanda mbinguni, wewe upo. Ningeshuka kuzimu nitengeneze kitanda changu, wewe upo. Hata nikienda milimani, upo. Ningeota hata mabawa, niruke niende mwisho wa bahari, mkono wako pia huko huko utaniongoza. Kwamba Roho Mtakatifu katika tabia ya omnipresence yuko kila mahali. Ni kwamba popote ulipo katika maisha yako, Roho yupo. Kokote unakopita, Roho yupo. Hata ungeenda gizani, ungeenda kaburini, ungeenda kuzimu, ungeenda sijui wapi, Roho yupo. Ni kwamba nataka tufike kwa kiwango cha kuelewa kwamba katika maisha yetu kuna hata mambo mengine tunaweza tukayafanya tukafikiria kwa macho ya wanadamu hatuonekane. Unaweza usionekane kwa macho ya wanadamu, lakini mbele ya uso wa Mungu unaonekana. Roho Mtakatifu hakuna sehemu asipokuwepo. Hata unapokuwa ukitoka hata chumbani, ukienda sebuleni, Roho yupo. Haleluya. Ni kwamba huyu Roho yuko kila mahali. Ndio maana tunatakiwa kumwamini huyu Roho, na tukisha muamini huyu Roho ni kwamba ana kazi ya kutuchunguza kila dakika, kila sekunde na kila saa, kila siku, kila mwezi, kila mwaka. Maana yuko mahali pote. Sasa huyu Roho katika omnipresence anapokuwa kila mahali, kitu gani kinachotokea? Maana ameonekana kwako katika omnipotent ambaye ana nguvu zote. Ni kwamba kila mahali utakapokuwa, ukitaka kukutana na tatizo lolote, Roho yupo, akisha kuwepo, anajishuhudia kwako kama omnipotent kupigana na hilo tatizo ambalo limekabiliana na wewe. Kitu kinachofuata, Roho Mtakatifu, sababu yeye ana tabia ya omnipresence, ina maana hata mahali wewe usipokuwepo, watu wakikaa kikao wanajadili kuhusu maisha yako, kukutendea mambo mabaya, Roho Mtakatifu katika tabia ya omnipresence yupo pamoja nao, anasikiliza wanachokiongea, anasikiliza wanaoyapanga. Anachokifanya baada ya hapo, anaingia hapo sasa katika omnipotent, anabadilisha mawazo yao. Ni jambo la kumpa Roho Mtakatifu nafasi asimame katika omnipotent, asimame katika omnipresence. Popote kwenye hii dunia, popote patakapotaka tokea jambo baya kwenye maisha yako, Roho atakuwepo, na kisha kuwepo atasemezana na tabia ya nguvu zote, atakuwepo hapo kushindana na vita vyako. Ndio maana Roho akishaonekana katika maisha yetu hatutalegea tena, kwa sababu yeye ataonekana kwetu katika omnipotent, anaonekana kwetu katika omnipresence. So wewe utakuwa unatembea, unajua kuna watu watakuwa wanafanya, wanakutengenezea mtego fulani, wakija kujikuta siku walioandaa ule mtego uyaguse maisha yako, umefail. Hawajui kwamba umemupa Roho Mtakatifu nafasi. Ulipompa Roho Mtakatifu nafasi, walipanga Roho akawepo pamoja nao, akasimama pamoja nao katika omnipotent kuharibu njama zao. Kuna watu wengi wamepanga kuyaroga maisha yako. Kuna watu wengi wamepanga kuharibu maisha yako, lakini Roho alipopata nafasi aliharibu kila njia zao, aliharibu kila mbinu zao. Oh, haleluya, haleluya. Kwa nini watu wanakuja hapa, mimi sikujue, mimi sikufahamu, sijawahi kukuona, ghafla Roho, ghafla naanza kuongea mambo unaoyaishi ama mambo aliyokukuta siku za nyuma? Ni kwa sababu nimemupa yule Roho nafasi katika omnipresence, ananifunulia mambo yaliyokuwepo, mambo yaliyopo.
Oh, haleluya, haleluya. Kumbe tunamhitaji Roho Mtakatifu katika tabia ya omnipresence ili awepo mahali pote. Adui akipanga, Roho atakuwepo. Anatokea katika omnipotent kuharibu mipango yao. Nataka niseme hivi, Roho katika omnipresence hata acha ujaribiwe kamwe, maana tabia za Roho Mtakatifu huwa zinasemezana. Tabia za Roho Mtakatifu huwa zinasemezana. Roho anapoonekana katika tabia ya omnipresence, akishakuwepo tu pale, anaangalia kuna mazingira wanampangia Gibson vibaya, wanampangia Jeremiah vibaya. Ile tabia ya omnipresence inasemezana na tabia ya omnipotent. Oh. Inaposemezana na tabia ya omnipotent, tabia ya omnipotent ni nguvu zote. Roho anakuwepo kuharibu mipango yao kwa sababu anazo nguvu zote. Ndio utakutana watu wanajiuliza, inawezekana Jeremiah mchawi, inawezekana Gibson mchawi. Hakuna uchawi, Roho amepata nafasi, watapanga hawatafanikiwa. Natangaza kwenye semina hii, kila yeyote atakayepanga jambo baya kwenye maisha hatafanikiwa tena. Hatafanikiwa tena. Hata watu waliokusema wakafikiria kwa maneno yao utaharibikiwa, nasema hautaharibikiwa tena. Hata watu waliojikusanya pamoja wakasema huyu tutaona kama safari hii ataokoka, na kutangazia nikisema utaokoka kwa jina la Yesu, utaokoka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mimi naona Roho Mtakatifu katika omnipresence yuko mahali hapa. Wewe unajua thamani ya kumpa Roho Mtakatifu nafasi katika uungu wa tabia zake? Tunatembea tu, tunatembea. Unajua tukitaka tuwe na maisha ambayo yana ulinzi, tumtafute Roho Mtakatifu katika tabia yake. Tukitafuta Roho Mtakatifu katika tabia zake. Unajua Roho anazo nguvu zote. Kuna muda Roho akipata nafasi, wanaweza wakanyosha hata mtutu wa risasi. Roho, yani hakuna kitu asichoweza. Anaweza kashangaa jamaa anataka fyatua risasi. Ghafla, unajua Roho anazo nguvu zote. Anaweza katokea kashtua hata msuli wa shingo, hata msuli wa mkono, akajikuta kufyatua risasi meshi. Wewe unachezea Roho Mtakatifu. Tumtake sana Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tutaona mabadiliko, tutaona mambo makubwa, tutaona vitu vikubwa vitakavyotokea katika maisha yetu. Wewe bado unasumbuka na matatizo ya uchawi na matatizo ya kuota vibaya. Unaota unalishwa, unaota wengine wanaota wanaruka juu, pa anapiga kelele. Haujampata Roho Mtakatifu. Eti niliruka maadui wakane, kumbe uko naruka katika ulimwengu wa kichawi. Mtake Roho Mtakatifu, utakuwa salama. Zaburi anasema na katika kulala tutalala salama. Sisi hatuhitaji kulala, tunapaa. Anayepaa ni ndege. Kama we ni ndege tuambie. Wewe unaona ni salama, eti nimewashinda. Eti mchungaji walikuwa wananikimbiza ghafla nikaruka nikapaa, nikashuka pu, sikuona. Wewe umekuwa mwanga bila kujua. Wewe sio ndege, wewe ni binadamu. Binadamu hajawekewa nini? Kama wewe basi ni ndege, usifanye kazi, uwe unabaki ndani, hata kuosha sahani, hata kuoga usio, utanuka na utafukuzwa. Maana Biblia inasema ndege wa angani wanakula bila shamba. Sasa wewe ni ndege? Ama ndio maana watu wengine ni wavivu wa kufanya kazi, washapigwa maisha ya ndege kupaa juu katika ndoto. Haleluya, haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu katika tabia ya omnipresence hawezi kukuacha kama ulivyo. Na maana kila kitu unachokifanya kipo mbele za Bwana. Jambo unaloligusa liko mbele ya Bwana. Kila utiacho mikono yako kiko mbele ya Bwana. Shetani akitaka kuja kuharibu, si Bwana yupo? Roho si yupo? Wewe unaogopa nini? Roho yupo. Roho amesimama na wewe. Shetani akitaka kuja kuharibu, Roho katika omnipresence anamuita katika omnipotent, anazo nguvu zote, anakamata.
Haleluya. Hebu tufanye hivi. Ukiwa una pesa mfukoni, popote unapofika, ukiwa na njaa, si unachukua tu pesa na kufanya nini? Na kununua chakula ama chochote ili ufanye nini? Tulize njaa, si ni hivyo? Na Roho Mtakatifu katika tabia omnipotent na omnipresence ni kama mtu anayetembea akiwa na pesa wakati anasikia njaa. Sasa Roho Mtakatifu katika omnipresence, Bwana Yesu asifiwe sana, ni wakati ambako unaweza ukatembea njaa imekukamata. Katika omnipotent unazo pesa za kununua chakula ili kudhibiti nini? Njaa. Ni kwamba tukiwa na tabia ya Roho Mtakatifu ndani yetu katika omnipotent na omnipresence, hakika popote tatizo lolote likija hatutagarikishwa kamwe, maana huyo Roho atakuwa juu yetu kila muda na kila wakati. Mungu atuwezeshe sana. Methali 5:21. Unajua Roho Mtakatifu hawezi kukulazimisha kumwamini. Wewe unatakiwa ufike kwa kiwango cha kuona kwamba Roho Mtakatifu ana tabia ya omnipotent na omnipresence, kisha umwamini, umupe, ila Roho halazimishi mtu kumwamini. Jumapili nikasema hivi, katika kipindi hiki cha neema, Roho amesimama kutenda kazi na kuonyesha tabia zake kwa wale wanaomwamini. Ukifika kwa kiwango cha kumwamini huyu Roho Mtakatifu kwamba ni Mungu, kwamba anazo nguvu zote, kwamba ni omnipresence, ndio siku vita vitaisha katika maisha yako. Ndio siku tumagonjwa tu ajabu ajabu tutakaushwa kwenye maisha yako. Ndio siku vitisho vya mapepo vitaisha katika maisha yako. Haleluya. Somea tusikie.
Mithali 5:21 inasema, kwa maana njia za mwanadamu zi mbele za macho ya Bwana,
Inasemaje? Kwa maana njia za mwanadamu zi mbele ya macho ya Bwana,
na mienendo yake yote huitafakari.
na mienendo yake yote huitafakari.
Amen.
Amen. Ni kwamba hata wewe njia zako zote zipo mbele ya Bwana, sababu Yesu yuko kila mahali. Unachokifanya kiko mbele ya Bwana. Ukiongea vibaya upo mbele ya Bwana. Hata ukimsema mtu vibaya, kumbuka Roho ambaye yuko kila mahali anakuona. Roho, unajua unaweza ukamsema kwa fulani, lakini Roho yuko hapo hapo anakuona unachokiongea, unachokitamka, unachotaka ongeza, bado Roho anaona. Na njia zako yeye huzitafakari. Kwa nataka kila mmoja akitoka hapa, hata ukipita kwenye kona, hata ukienda kijijini kwenu, ukimwacha ndugu yako Dar es Salaam, ukianza kumwongelea vibao koke, Roho yuko pale. Na hapa ndiko watu wanajidanganya, anaenda fanya huku nimejificha. Kumbuka na hapo Roho anaona. Si yuko kila mahali. Anasema niende wapi nijiepushe uso wako? Niende mbinguni upo, nishuke kuzimu upo, milimani upo. Oh, haleluya, haleluya. Kumbe kila mahali unakopita itatokana na wewe hujampa nafasi. Ila hata kama hujampa nafasi, popote unapopita Roho yeye yupo, anakuangalia matendo unayoyafanya, na siku taamua kumpa nafasi ndipo atashawishi Roho kwa tabia ya omnipotent aje kufanya kazi katika maisha yako. Kwa hiyo hata katika hali ya kukulia wokovu, Roho anahusika. Ni kufika kwa kiwango cha kuamini kwamba njia zako zote zipo mbele yake, matendo yako yote yako mbele yake, unachokiongea kiko mbele yake, unapojikwaa umejikwaa mbele yake. Kwa utakapofika kwa kiwango hicho, ukitaka kuongea neno ambalo sio niko mbele ya Roho Mtakatifu, njia utaacha. Na ndipo utaona mabadiliko yataanza tokea katika maisha yako. Hivi wewe mahali watu wasipokuwa unafanya nini?
Mahali watu wasipokujua, ukiwa sehemu watu wasipokujua unafanya nini? Ukiwa kanisani unaonekana mnyenyekevu. Je, wakati unaondoka kanisani ukoje? Ukiwa kanisani unaabudu, ukiwa nyumbani kwako mke wako anaongea ama mume wako inakuaje? Njia za mwanadamu zipo mbele ya uso wake, na njia zako yeye huzitafakari. Unapofanya jambo jema anaona, unapofanya baya anaona. Ni nafasi yako ya kuamua sasa na kujua, okay, hata nikitaka fanya hiki Roho ananiona, na huyu Roho ni Mungu, hakuna kitu nachomficha. Na ndio maana nasema huyu Roho halazimishi. Wewe fanya, lakini ujue kwamba njia zako zote ziko mbele yake, hakuna kitu asichokiona. Watanijua, watanijua, lakini Roho aishakujua kabla hawajakujua wewe. Watu wa Mungu, Biblia inasema hivi, maana maandiko anasema Mungu huheshimu neno lake kupita jina lake. Sisi watoto wa Mungu tulitakiwa tukienda shambani tubarikiwe, tukirudi mjini tubarikiwe, tukienda vijijini tubarikiwe, kwa sababu ni neno linasema kokote na chochote mtakachokigusa, mwingiapo mtokapo, baraka zitafuatana nanyi. Sasa kwa nini kokote tunakoenda ni balaa ndo inatokea? Kwa sababu hatujafika kwa kiwango cha kumwamini Roho Mtakatifu, kutambua kwamba Roho Mtakatifu ni omnipresence, popote tulipo yupo, ili Roho Mtakatifu amshawishi Roho Mtakatifu katika tabia ya omnipotent, kokote tunakwenda tufanikiwe, tukirudi uzao iwe baraka. Hatujafika kwa kiwango cha kuelewa hivyo, na siku tutaelewa hivyo ndio siku kila kitu kwenye maisha yetu kitakuwa ni shwari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya Bwana kama njia zako ziko mbele yake, ni kwamba wewe unaonekana kwa macho yake. Unajua Roho Mtakatifu unaweza kuwa umekaa, umesimama, umekaa, lakini anaangalia utupu wako. Umevaa unajisitiri mbele ya watu, lakini Roho Mtakatifu akiona. Haleluya. Haleluya. Ni kwamba macho yake hayazuiliki. Ndio maana hata ukiwa na magonjwa tumboni, tukifika hapa Roho akifunua tunachungulia tumboni. Tumboni mtu hawezi chungulia kwa kawaida, ni kwamba Roho Mtakatifu anachungulia sehemu watu hawawezi chungulia. We mama, una tatizo kwenye moyo, una tatizo kwenye tembea, watu hawaoni, lakini Roho anaona tatizo lililopo ndani. Kwa sababu gani? Macho yake hayazuiliki, macho yake yanaona sehemu watu hawawezi kuona. Kwa sababu hiyo tuko mahali hapa, kila tatizo lililopo juu yetu Roho Mtakatifu analiona na atamuita katika tabia ya omnipotent kuliondoa. Una shida gani? Si muamini tu. Muamini. Akiona watu wanaangalia hapa kuna ukuta, yeye akiona macho yake yanapita yanaangalia majani yaliyo ng'ambo. Ukitembea watu wanakuona una afya nzuri, akikuchungulia anaona ndani yako kuna magonjwa, kisha anaanza kudili naye.
Wangapi wanafika hapa wamechoka kwenye mioyo yao, wakishafika kwa sababu yule roho tumempa nafasi. Wewe una matatizo, unatembea unalia, unatembea una shida, wewe una majeraha moyoni, unajiuliza huyu baba amejuaje? Huyu mtumishi amejua? Ni kwa sababu macho ya roho yapo ndani, na yakikaa ndani yanaona pale ambako wanadamu hawezi kuona, yanaona kile kilichofichama. Ni kwa sababu macho yanaona. Mimi nikiona kwa kawaida nitaona umependeza, lakini nikikaa katika roho namuona huyu ana tatizo. Na kwa sababu unajua tatizo likionekana linaanza shughulikiwa. Na watu wengine mkifika hapa tatizo lako likionekana sio muda wa kwanza kuogopa. Ni kwamba ili tatizo lako lionekane, Mungu ameliona akaliachilia ndani ili tulishughulikie. Likishaonekana ni kwamba ni la kushughulikia, litapita, na hata kama likitokea halitakuja na ukali kama ambavyo ingekuwa. Haleluya. Haleluya. Namsikia Roho katika omnipresence akitawala mahali hapa. Na Roho katika omnipresence anapotawala hapa, hatawali hapa peke yake, anaanza safiri kila kokote haki yako ilipo, kuiangalia na kuichunguza, na kitakachofuata ni kurejesha katika omnipotent, uishi haki yako na muujiza wako. Kuna wengine miujiza yao imesafiri kwenye ungo. Kuna wengine miujiza yao imesafiri kwenye viuno vya wamama. Kuna wengine miujiza yao imesafiri kwenye basi, wengine kwenye matairi ya magari. Sasa Roho anapoonekana katika omnipresence, anaangalia sehemu muujiza wako ulikosafiria, anaingia katika omnipotent, anachukua, na ndipo anasema nitapokonya, mwizi hataiba, mwivi hatachukua, kwa sababu amesimama kwa kuhakikisha kile anachotakiwa kukifanya. Oh Jesus, nasikia neema yake ikiwepo mahali hapa. Nasikia, nasikia, nasikia. Mimi sisikii kama watu wa dunia wanavyosikia. Mimi nasikia katika roho. Tena nasema hivi, nasikia katika roho. Mimi siogopi mchawi yoyote. Mimi siogopi jambazi yoyote. Siogopi maana mimi roho kikuu akikaa ndani yangu, nikimpa nafasi, ninaimuona kuwa ni mzuri. Roho akishamwangalia ndo atasema wewe ni mzuri ama ni mbaya. Utashangaa kama wewe ni mbaya, roho ataanza kusukuma mbali yangu. Unajikuta ghafla unakosa nguvu ya kwanza kumsogea. Kumbe ili jamaa ni libaya, yani sehemu ambako haupo. Kuna muda unasema Mungu nichagulie watu sahihi, mkaribishe Roho Mtakatifu basi. Mungu nipe mume sahihi, tafuta Roho Mtakatifu basi. Mungu nimechoka, nahitaji tafuta Roho Mtakatifu kwisha. Unafikiri Roho akishapata nafasi ataruhusu jamaa atakayekuwa na kupiga ngumi aingie? Hawezi. Itakuwaje? Hawezi. Kwa sababu mwili wako ni hekalu ya Bwana. Hekalu ya Bwana itapigwaje? Wewe hekalu ya Bwana iguswe. Iguswe. Nyumba ya Bwana iguswe. Wewe ulichagua katika mwili, ndio maana hekalu ya Bwana inacharazwa. Wewe rudi katika asili ya roho, uone jinsi Bwana atatenda makuu. Maana yule jamaa kama ulimpata katika uchaguzi wa roho, akitaka kunyosha mkono, roho ana nguvu zote, ataulegeza mkono, unalegea. Ukitaka kupiga unasema hai. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunatembea kwa emotion tu. Tunatembea katika emotion, tufike mahali yule roho apate nafasi. Tukiamua tuamue katika roho, tukifanya tufanye katika roho. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Mungu atuwezeshe sana. Mungu atuwezeshe sana. Hallelujah. Hallelujah. Kwa kuwahi, maana naona kuna vingine nisiwafanye kama jana kuishia katikati. Tuguse Roho Mtakatifu katika tabia ya omniscience. Woo. Nampenda sana Roho Mtakatifu. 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 Unajua Roho Mtakatifu ukimpenda utaitwa jina la utukufu. Roho Mtakatifu ukimpenda utaitwa jina la ushindi. Roho Mtakatifu akipata nafasi, unajua Sauli, Roho Mtakatifu alipopata nafasi ndani yako wakatunga methali. Je, naye ni miongoni mwa manabii? Nasema hivi, watakutungia methali kwa jina la Yesu. Watakutungia methali kwa jina, watakutungia methali kwa jina. Hivi unajua Roho Mtakatifu tunapokuwa tunaendelea hivi, yule ambaye anaendelea kuamini Roho Mtakatifu, Roho tunaendelea, lakini Roho kuna jinsi anaanza fanya, analegeza vifungo, anakata roho ya hofu, anakata roho ya vikwazo pale ambako hawezi. Tunaendelea, lakini kwa sababu Roho kuna jinsi anafanya tofauti. Unajua Roho akianza operate kwenye maisha, kuna jinsi mambo yako yataanza, utakuwa unajikuta unashtuka, mbona hili limefanyikiwa, sikutegemea. Mbona hili limetokea ghafla na kumbe Roho yuko anaoperate, kumbe Roho ameshapata nafasi, kumbe Roho yupo kazini. Hakuna watu hapa wamewahi kaa wakashtuka ghafla jambo linakuja na limeenda kabisa, limekasa kwa jinsi ya kutegemea. Roho anakuwa amepita, amepata nafasi. Unajua Roho akipata nafasi hautumii nguvu kwa mambo yako. Unajua Roho akipata nafasi, unaweza kuwa tu una mind nzuri, una ufahamu mzuri, ni plana mzuri. Ukaplani hivi na ukajikuta unaagiza tu wewe na wewe na wewe, ukajikuta ametokea mtu wa kuunga mawazo yako. Alafu kesho ukaanza itwa boss, haukuwa hata na mia. Roho. Unajua kwanza kile utakachokifikiria atakikubalisha kwa watu. Hivi nafikiri watu ambao wamepata mapartners, mapartner, wamepata wawekezaji, walipataje? Wengi walifikiria tu, wakashare na wakapata watu. Na leo wengine wamekuwa wamiliki wa makampuni, wamekuwa wamiliki wa viwanda kwa sababu ya kufikiria tu. Bwana Yesu asifiwe. Utakachokiongea anakitafakari, akisha kitafakari atakikubalisha kwa yeyote atakayesikia. Roho Mtakatifu ni ya nne hii katika omniscience, ni kwamba anajua yote. Jesus la brosheketa. Roho Mtakatifu anajua. Unajua kama ni kunyenyekea, nyenyekea mbele ya Roho Mtakatifu. Hata uje hapa Roho anajua kila kitu. Yote anajua. Kwa hiyo kwa sababu Roho anajua yote, hata yanayokuja kesho anajua. Sasa mimi nataka watu waelewe tabia ya Roho Mtakatifu. Unajua ukielewa tabia ya Roho Mtakatifu hauna shida. Kuna muda utaomba tu, Bwana, Roho wa Bwana na kualika katika omnipotent. Roho wa Bwana na kualika katika omnipresence. Roho wa Bwana na kualika katika omnipresence na kushukuru. Roho wa Bwana utukuzwe kwa ajili yangu. Amen. Ukiwa na imani na ukiwa vizuri na umempa nafasi, anaanza shughulika mahali kokote ambako neema yako ipo, popote adui itatokea. Afu anakuja sasa katika omniscience, anachunguza, anapekua. Kwa sababu anajua yote, anarudi sasa katika omnipotent, anaanza wezesha sasa, anaanza kamilisha. Na utajikuta ghafla maisha yako kila siku yanapanda.
Maisha yako yanapanda. Kila itwayo leo unakuwa mtu mwingine. Kila itwayo leo unakuwa mtu mwingine, kwa sababu umetembea kwa kumpa Roho nafasi. Anajua yote. Tutasoma Yohana 14:26. 14:26.
Tusoma Yohana 14:26
Anasemaje? Twende haraka.
inasema, Yohana 14:26 anasema,
Anasema
lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu,
Sikia vizuri.
lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
Ndio. Ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amen.
Amen.
Tumshangilie Bwana. Yule Roho atawafundisha yote. Mtu anayefundisha yote ni mtu anayejua. Hata shuleni watu wanapokuwa wakisoma, mwalimu wa mathematics anaweza kuja kufundisha physics kama hajui, ama geography kidogo wa mathematics anaweza kuwa na ufahamu kidogo, sababu si mahesabu mengi. Wa geography anaweza kuja kufundisha physics na hajawahi soma, ataboronga wapi? Sasa anasema yule Roho atawafundisha yote. Alisema atawafundisha wokovu tu. Amesema atawafundisha kuabudu. Amesema atawafundisha kutembea. Anasema yule Roho atakapokuja atawafundisha yote. Na baada ya kuwafundisha yote atawakumbusha yote niliyowaambia. Ina maana hata mitume wakisahau, Roho atawakumbusha ambayo Bwana wao aliwaambia. Ni kwamba Roho hakuna kitu kwenye maisha yako asichokijua. Ni kwamba ukitaka kufundisha, unajua wataalamu, haleluya, na wengi wanasaikolojia wanasema kwamba maisha pia hayana nini? Hayana nini? Formula. Lakini Roho akiingia ndani yako anaweza akakupa formula ya maisha yako. Maana si anasema atawafundisha yote ambacho wanadamu hawawezi. Roho akipata nafasi anakufundisha. Ni kwamba hata kuishi kwako, Roho anapopata nafasi anakufundisha jinsi utaishi na watu. Sasa huyu Roho kwa nini atawafundisha yote? Sababu anajua yote. Hakuna silolijua. Kila kitu anajua. Kila jambo anafahamu. Ni kwamba huyu Roho sababu anajua yote, akimwangalia mzee Peter, anamuona mzee Peter kesho ama mwaka 2023 atakuwa mtu fulani. Sasa Peter akishampa Roho Mtakatifu nafasi, sasa kazi ya Roho Mtakatifu anasimama kumtengeneza Peter katika unyenyekevu. Watu wanamdharau, lakini Peter anazidi kunyenyekea. Kumbe katika ule unyenyekevu Peter alionao ni njia ambayo inampeleka kumfanya mtu fulani ambaye Roho Mtakatifu anamuona kesho. Ndio utashangaa mtu fulani anadharauliwa, mtu fulani wanamuona hafai, lakini kesho unamkuta amepanda, amekuwa na jina jingine. No, alipokuwa ananyenyekea, Roho alipata nafasi ndani yake. Sasa huyo Roho anazidi kumtengeneza, anamfundisha kwa njia ya kupitia ili aufikie ule ukuu. Ni wangapi uliozaliwa nao wamekufa, wewe unaishi? Ni wangapi waliopata matatizo kama uliopata wakafa, lakini bado unaishi?
Ni wangapi ambao wamepitia kwenye mtihani wako wakachanganyikiwa wakalazwa, lakini wewe ulipita na ukatoka salama bila hata kulazwa? Ndio maana tumupe Roho Mtakatifu nafasi ili asaidie maisha yetu. Kwa Roho, kwa sababu anajua yote. Hapo nanielewa sasa. Ni hivi, Roho akishajua yote, anaona pia hata jaribu lako analifahamu. Sasa akishalifahamu jaribu lako, kitu anachokifanya anajitukuza katika tabia ya omnipotent ambaye ana nguvu zote. Anaanza pambana na hilo tatizo lako kwa sababu amelifahamu, kwa sababu amelijua. Hivi kanisa, nataka ufahamu kwamba Roho anajua yote, hata sehemu matatizo yako yalipo anafahamu. Ataanza kupigana na matatizo yako, ataanza kupigana. Oh, haleluya, haleluya. Unajua, nasikia kama mimi sio mtu wa kawaida tena kwa sababu nimempa Roho nafasi ndani yangu. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus. Deborah na Baraka. Deborah anamwambia Baraka, nenda kupigana vita, usipoenda nami. Uombaji unaanza hapo. Roho Mtakatifu akamchungulia yule Sisera atakavyopigwa, akawapa nguvu. Si ni mwenye nguvu zote? Sisera anakuja kuja na presha na jigamba, mimi nina maskari wengi, mimi na vikosi vingi sana, nina ngamia, nina farasi, nina wanyama wa vita. Oh, haleluya. Mungu aisha muona katika omniscience, huyo roho aisha mtazama katika omniscience. Sasa huyo Mungu, sasa huyo roho anaanza mshughulikia katika omnipotent. Wanakuja wanapita tu kwenye kimto, Mungu akaruhusu breki za ajabu zikakamata magari ya Sisera, mto ukawa tope, ukikanyanga na mguu, mguu nakamata gundi huko chini, hawezi kunyanyua tena. Depo Baraka kamteremkia, akachinja wanajeshi wote wa Sisera. Alikokimbilia mwanamke Yaeli naye nkao. Kwa nataka nikwambie hivi, Roho akishasimama kwako kama omniscience, chochote kitakachokuja kukugusa wewe, Roho anakiona na anakifahamu. Na akishakuona na kutambua, anashawishi omnipotent ambaye ana nguvu zote, anaanza pambana, anaanza pigana, anaanza fanya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tumpe nafasi. Roho Mtakatifu tumwache atawale. Hivi naeleweka? Sijui tuachie hapa kwa leo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Waibrania 4:13. Tusikie anasemaje.
Waibrania
Anasemaje?
4:13, Waibrania anasema, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu.
Amen.
Amen.
Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele yake. Yeye anafahamu kila. Ina maana hata njama zinazopangwa ziko mbele yake. Hata kama kuna kamzimu, hata kama ule bibi alikufaka kamzimu kake kanataka bado toka kule kakufuatilia Dar es Salaam, kila kiumbe, hata tumizimu tuko mbele yake, ataona tu anashuka kama omnipotent, anaenda maliza, hakataweza kukufuatilia wewe. Sasa unaogopa watu tena nini? Kila kiumbe kipo mbele yake, kila jambo lipo mbele yake. Sasa una shaka gani? Unajua ukimwona mtu ana wasiwasi, hajampa Roho Mtakatifu nafasi. Ukiona mtu anaogopa yale anayopitia, hajampa Roho Mtakatifu nafasi. Maana Roho akipata nafasi anainuka kwa tabia ya omniscience.
Kuna wengi wanafikaga hapa wanajiuliza tumejuaje matatizo yao. Siri ya kujua matatizo yako, tumempa Roho Mtakatifu nafasi, ambaye kila kitu kipo mbele yake, ambaye kila jambo lipo mbele yake. Kwa usishangae muda mwingine nikaongea na wewe kama mtu tuliyelala pamoja. Unaye vipi? Amejuaje mambo yangu aise? Hakuna. Roho Mtakatifu amepata nafasi sasa, anatawala kama omniscience, anajua kile unachokiishi kwa sababu anakijua. Hakika hakuna kitakachofichama. Ni uzuri sababu ni nabii ndo anafundisha somo la Roho Mtakatifu. Kidogo naongea vitu ambavyo na experience nao, sio vitu vya kwenda tafuta huku na huku. Somo la Roho Mtakatifu, nabii anayemsikia Mungu akilifundisha, lazima watu watafunguliwa, kwa sababu ye kidogo ana experience, anajua jinsi Roho anavyosema, anajua jinsi Roho anavyo operate. Si anamsikia, anajua jinsi anavyozungumza. Hallelujah. Haleluya. Kwa hivyo wewe kwenye hii semina hauwezi toka kama ulivyoingia, kama tabia ya Roho Mtakatifu itaonekana juu yako. Nakataa, nakataa. Paulo kwa Wagalatia anasemaje? Wale wanaoenda kwa Roho hawatachoka. Sasa nataka niseme na wewe kwamba hautachoka kamwe kwa jina la Yesu. Yaliyokuchosha yalikuchosha kwa sababu ulikuwa hujajua siri ya Roho Mtakatifu. Kwenye semina hii tutaendelea kujifunza mambo makubwa sana. Yani ule uchovu sijui wa kipepo, wa kisukari, wa magonjwa, sijui uchumi, hautachoka kamwe kwa sababu utakuwa umefahamu kwa kiasi kidogo Roho Mtakatifu. Unajua nasikia, unajua Roho Mtakatifu kanisa likimpa nafasi, tunaweza anza hata mwezi tuko tunafundisha Roho Mtakatifu, mwezi ukakatika, mwingine ukaja ukakatika, mwingine maana Roho Mtakatifu haishi na mafunuo. Sasa aliwaambia wanafunzi atawafundisha mambo yote. Leo tukiishia hapa, usiku utalala tu, ana review. Unapata mafunuo mengine, na ndipo mambo yanaanza tawala, ndipo neema inaanza tawala. Haleluya, haleluya. Yani nasikia wivu, natamani mtoto wa Mungu ambaye ataingia kwenye hii sehemu atoke humu ana siri ya Roho Mtakatifu, hata kitembea aonekane kwa watu tofauti, aonekane kwa watu kwa namna nyingine sana. Hebu tukatie hapa tuombe kwanza. Naona watu hawataki. Tuendelee. Tuendelee. Tuchukue tabia moja nyingine kisha tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Roho Mtakatifu akishajua yote anafikiria jinsi ya kukutoa katika mtego uliokuwa umekabiliana na wewe. Kuna wengi hapa wanapanga, wanawaza jinsi watakavyoendesha maisha yao. Anapanga hili, anapangua. Hivi mpango utakamilika? Wewe usimwalike Roho Mtakatifu ambaye anajua yote. Nifanye biashara ipi kati ya hizi mbili? Hii biashara naogopa, lakini naonaga watu wanafanikiwa na naonaga wengine wanafeli. Sasa nifanye ipi? Ukiona anaanza hivi, muombe Roho Mtakatifu, pata nafasi na afu ingie kwake katika omniscience. Basi kwisha. Ni wangapi hapa walitaka fanya jambo wakawa na wasiwasi? Unajua Roho akiwa ndani, kama hiki sicho atakushuhudia, acha. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa wazazi wetu, hivi huyu mtoto wangu nimweke kwenye kozi gani? Wewe ukiwa na Roho Mtakatifu ndani ya mtoto tu, kikiwa bado kidogo, unajua huyu atakuwa mtu fulani, huyu atasomea hiki na huyu atasomea, kwisha. Ni kwamba baada ya Roho Mtakatifu kukosa nafasi, direction ya watu wengi ilipotea.
Na wengi wakafanya maamuzi ambao sio. Na baada ya kufanya maamuzi ambao sio, ndipo maisha ya shida, maisha ya tabu yalipoanza katika maisha. Unajua pia Roho Mtakatifu anatuongoza hata kuwepo kwenye nyumba ya Bwana. Unajua tukiwa kwenye nyumba ya Bwana, Roho Mtakatifu anaweza kukufundisha ni lipi la kufanya katika nyumba ya Bwana. Roho Mtakatifu anaweza kaonekana pia kwa tunda la upendo. Roho Mtakatifu ana tabia ya upendo. Na tabia ya upendo imebebana na wadogo zake kama wanne. Ukisoma kwenye Wagalatia 5 kuanzia ule mstari wa 22, anasema na basi tunda la upendo, tunda la Roho ni upendo, uvumilivu, unyenyekevu. Yani anaendelea kutaja utu wema. Haleluya. Sasa ukiona watu, mtu wa Mungu hana upole ndani yake, roho hajapata nafasi. Ukiona mtu hana utu wema ndani yake, huyu roho hajapata nafasi. Yeye anafikaga, anapataka nguvu kama mambo yanaonekana. Yakiwa baridi, wa kuvumilia ni wao wenye imani zao. Hivi mimi nitavumilia, mimi ni Mungu? Haleluya. Roho Mtakatifu anaposimama kwenye tabia ya upendo, anaona wewe muujiza wako ni kesho. Akiona muujiza wako ni kesho, anakupa kunyenyekea na kuvumilia ili uweze kufikia muujiza wako. Unajua kuvumilia bila Roho Mtakatifu ni vigumu sana. Wana wa Israeli, Biblia inasema ni wazaliwa wa kwanza. Mungu anawaambia nitawatoa katika nchi ya Misri na nitawaingiza katika nchi ya ahadi. Angalia Roho Mtakatifu alipokuwa na kosa ndani yao, walikuwa angalia kwenye Yeremia, nimewasema hicho kitu hapa. Anawaambia kila mtu atatenda kadri ya ubaya na upumbavu na ushupavu wa moyo wake. Kwa sababu gani? Yule roho alikosa nafasi, kila mtu akaanza kujiongoza. Unajua roho anapokaa ndani yako kwa tunda la upendo, unaweza ukaja tu ukaona power, ukajikuta roho ya upendo inakuja kwa power sana. Unampenda power, ule mtoto yule unampenda, kumbe yule mtoto Roho Mtakatifu anaona kupitia wewe kuna sehemu Mungu utafika. Mungu anaona kupitia yule mtoto power kuna sehemu maisha yako yataenda. Mungu yule roho anakuinulia tabia ya upendo ndani yako, kumpenda, kwa sababu ule upendo utafanya kupitia power ufike sehemu fulani. Ndio unajiuliza, mbona fulani tunajisikiaga kumpenda? No, mpende sana. Yawezekana Roho Mtakatifu anaona ndani ya hilo tunda la upendo huyu mtu taona mema kupitia yeye. Unaweza ukamwona mtu ni wa chini, kumbe Mungu anaona muujiza wako utatoka kwa huyo mtu wa chini. Unaweza ukaona mtu hana heshima, hana makao, kumbe Mungu anaona kupitia yeye ndio mna uponyaji wako, ndiko kuna uzima wako. Angalia Naaman na kijakazi, alipata uponyaji kwa sababu ya kijakazi wa ndani kwake. Mke wake aliishi vizuri na ule kijakazi, hakuwa mkali, hakuwa anamfokea. Angekuwa anamtukana hata asingeweza kupata habari za nabii Elisha katika mji mtakatifu. Ina maana Roho Mtakatifu ndani yetu anaposimama kwa tabia ya upendo, anaweza katufanya pia utu wema ndani yetu, tujue kuongea na unajua unaweza ukaongea na mtu vizuri leo, watu wakasema huyu naye mbona amepanda juu anaongeaga na ule namna gani? Kumbe yule mtu Roho anachungulia kupitia yeye, kuna muujiza utakaokutana nao kesho, kuna neema utakaokutana nayo kesho. Oh, hallelujah, hallelujah.